Wamelalamika kwa kukosa umeme mara kwa mara. Wamesema kuwa ukosefu huu wa umeme umewaathiri sana, kwani inawalazimisha kufunga biashara zao mapema. Aidha, wengi wamekadiria hasara, kwani vyakula vilivyokuwa vimehifadhiwa kwenye majokofu vimeharibiwa. Wafanyabiashara hao sasa wanaomba kampuni ya umeme nchini KPLC kuwajibika na kuangazia maslahi yao ili wasiendelee kupoteza zaidi.
I think we have got a problem with Kenya Power. Power comes within 1 or 2 hours every day. We must have a power blackout every day, every single day. And whenever we complain to the relevant officer here in Kitengela branch, they always tell us that they are acting on it. And to make matters worse, they are now telling us that we've got a problem with the transformer that is just around here. So we are asking ourselves, is it our problem? Are we the people to replace the transformer that is giving us a problem, or it is Kenya Power who should replace the same transformer? So we are making a lot of losses. Every day we have to fuel our generators, and those people without generators, they are closing down businesses. This is why people are moving out of these buildings. So we are telling Kenya Power to kindly act and act very fast.
Athirika sana, especially hii line yetu hakuna stima na tunaumia sana, kwa sababu most of the time tunafaa tufunge saa 3, saa 4, lakini tunajipata tunafunga saa 12, saa nyingine saa 11. Mnavyoona ni giza sana, tunaona customer hata hawezi ona kitu ambacho iko mwisho. So tunaomba ambao wako relevant authorities wajaribu kutushughulikia juu biashara zetu zinaumia sana.
Tunapofanya kazi tuko na shida na Kenya Power ambayo imekuwa ikifail muda kwa muda. Hata ukiweza kuangalia mbele yangu, kuna vitu ambayo tunaweka kwa freezer already iko beyond use, haiwezi tumika tena. Kwa mfano tuko na kuku ambayo tayari imeshaharibika. Ukiangalia vizuri imeanza kuturn green. Tuko na vitu vingine vyakula ambavyo tunaweka ndani tayari tumeenda hasara, hatuwezi tukatumia tena, but tumejaribu kuwapigia simu tukijaribu kutafuta msaada kutoka kwao, wanatupromise ya kwamba wanakuja, hawajawahi fika huku. Sometimes tukizidi kupiga simu wanakuwa mteja, hawachukui sometimes simu. Kwa hivyo tuko na hasara nyingi tumepitia tangia especially mwanzo wa mwaka huu.
Kwa sana wa stima, stima itusaidie hapa. Saa ingine imepotea kwa muda, saa ingine chakula inaharibika huko kwa fridge, nashindwa ufanye nini, tunatupa chakula zingine, tunaenda hasara. Ukiweka hapo chips, wakati tunataka kupika chips, tunaona kuna usumbufu wa chips, tunashindwa tunapasha aje. Hati tunaomba tu kusaidiwa kwa hiyo upungufu wa stima.
Inabidi KPLC.